Mnafungua mlango au nipige simu polisi? Oh, Chausiku, pole sana.
Asante sana jirani, tafadhali naomba unisaidie. Huyu mwanaume ananinyanyasa sana, yaani kila siku ananipiga bila hata kosa lolote.
Alex, una shida gani? Kwa nini unampiga mke wako? Wewe ni mwanaume aina gani unayempiga mwanamke bila sababu? Kama unataka kupigana, si uje upigane na wanaume wenzio?
Na jinsi ulivyo mpole sasa, hata uendani na matendo yako unayoyafanya. Na labda tu nikuhakikishie Alex, nikisikia tena umeinua mkono wako kumpiga mke wako, nitahakikisha unaenda kuozea jela.
Yaani unasubiri hadi ampige tena? Kwa nini asikamatwe sasa hivi?
Hapana jamani, msiite polisi. Mimi nampenda sana mume wangu na pia nafahamu kuwa yeye ananipenda sana. Huu ugomvi ulitokea hapa umetokea kwa bahati mbaya tu.
Hapana, acha tu niite polisi, kwa sababu kuna siku hatutakuwepo na atakupiga zaidi ya leo.
Tafadhali Sam, naomba usiwaite polisi. Mimi na mume wangu tutayamaliza wenyewe, pia na kuahidi atajirekebisha.
Okay, acha tufanye yameisha. Ila akijaribu kuinua mkono wake tena kukupiga, hata kama nipo mbali, hakikisha unanitaarifu.
Sawa, hakuna tatizo.
Hodi.
Oo, Malaika, karibu.
Asante sana. Kwanza mke wako yupo?
Hapana, kwa sasa ametoka na muda wake wa kurudi ni jioni.
Sasa niko hapa kwa jambo moja. Najua tunafahamiana siku nyingi sana Alex, na tangu nikufahamu sijawahi kusikia una ugomvi na mtu yoyote mpaka kufikia hatua ya kumpiga. Nini kilitokea jana hadi ukampiga mke wako?
Kwanza samahani sana kwa kilichotokea jana, ila mimi na mke wangu tulitofautiana kauli kidogo, na hiyo ndo ikawa sababu ya ule ugomvi.
Jamani Alex, yaani unampiga mke wako kisa tu mmetofautiana kauli? Kwa kweli ulikosea sana.
Malaika ndugu yangu, ni kweli nilikosea sana, lakini nakuahidi hilo halitajirudia tena.
Sawa, lakini siku nyingine utakapoona kuna jambo Chausiku amekukosea na unashindwa kujizuia, tafadhali tutaarifu haraka ili tusuluhishe mapema.
Hakuna shida Malaika. Ulikuwa wapi hadi unarudi nyumbani usiku wa manane? Na huyo mwanaume aliyekuleta na gari ni nani?
Unaniuliza wewe kama nani?
Kumbuka wewe ni mke wangu, hivyo nina haki ya kukuuliza chochote na unapaswa kunijibu.
Funga mdomo wako na siku nyingine usirudie kuniuliza maswali ya kijinga.
Punguza sauti yako.
Sipunguzi, nimesema sipunguzi. Ui, Alex utaniua. Alex usinipige, unaniumiza. Majirani, Alex ananiua.
Chausiku, nimekuambia punguza sauti.
Unafikiri hata ukikimbilia kufungua mlango kuna atakayeamini kuwa mimi ndio ninayekupiga?
Chausiku, na leo pia amekupiga?
Ndiyo, amenipiga tena, amenipiga sana huku akinilazimisha nisilie kwa nguvu.
Chausiku, sisi si watoto wadogo. Kwa taarifa yako, yote unayoyafanya humu ndani leo tumepata ukweli wake.
Mmepata ukweli gani?
Kumbe siku zote wewe ndio ulikuwa unampiga mume wako.
Hapana, sio kweli, mnanisingizia.
Sikia nikwambie Chausiku. Kumbuka sisi tunaishi chumba kinachofuata, na ulivyorudi usiku huu nilikuja taratibu nikasimama mlangoni kwenu na nilirekodi mazungumzo yenu yote, hivyo ushahidi wote ninao kwenye simu. Kwa wewe ndo unayempiga mme wako na kumsingizia kuwa yeye ndo anayekupiga.
Hapana, sio kweli, labda utakuwa umesikia vibaya.
Masikio yangu hayana matatizo Chausiku, na hata kama yangekuwa yana matatizo, bado simu yangu niliyotumia kurekodi inaeleza ukweli wote. Hata hivyo, huna haja ya kujitetea kwa sababu polisi wako njiani wanakuja kukuchukua, na ninakuahidi utaenda kukaa huko gerezani mpaka utakapojifunza kumheshimu mme wako.